Empire. Na kizuri kwamba tuko nao live hapa, sio Pato Ranking, ila ni ALIKIBA pamoja na Abdukiba, au sio bana eh?
Yeah.
Karibuni tena wazee.
Asante tena.
Yeah, asante tena eh.
Mapema kabisa.
Huyu ndo birthday yake leo eh.
Leo birthday yake leo Abdukiba.
Yeah. Happy birthday man. Yeah, ongeagi yeye anacheza na kamera tu anapiga picha, au sio bana?
Mambo yote yanaisha hapo hapo.
Congratulations bana, ngoma zako ni nyingi sana kwenye chati nyingi, alafu ni ngoma tofauti. Unajua si rahisi mtu anakuwa kwenye chati na ngoma mbili, ila wewe mzee karibu ngoma zote za kwenye album.
Asante sana kiukweli na
Unafikiri hii ina prove nini?
swali lako respect jibu. Respect jibu konki. Kiukweli ni kazi nzuri. Unapokuwa umededicate time yako kufanya kazi nzuri na watu wanakuwa wanafarijika na nini, lazima utakuta mfumo wa utoaji wa kazi unatokea kama hivi.
Yeah.
Umeona kazi nyingi zimeenda katika charts nyingi ni kutokana na kila nyimbo ina mtu wake. Umeelewa? Imekuwa faraja sana kwangu mimi kama nilivyosema last time kwenye interview. Nimefanya ngoma nyingi lakini lengo ni kufanya album, ila nimejikuta nimeimbia kila mtu. Kila mtu, mimi nyimbo yangu hii mimi napenda hii, mimi napenda hii. So yani kiukweli nafurahi sana.
Yeah.
Yeah.
Kitu. Abdu.
Naam.
Shwari.
Fresh inakuwaje mzee?
Utawala fulani mzuri kabisa.
Sana sana sana.
Hiyo Lucky 56 biashara inaendeleaje au iligoma kufanyika kabisa? Tunavaa wenyewe tu.
No. Wewe ndio hujavaa tu sasa. Na dozen.
Kauliza swali kinyundo Kagonga kweli kweli hapo hadharani.
Mkono tunavaa. La,
Inafanya kazi?
Inafanya.
of course inafanya kazi na tupo na duka liko pale Magomeni.
Yeah. Okay.
Brand zinaendelea kushine, so when unataka unaweza hivyo ni Born to Shine Lucky 56.
Yeah. Kama Born to Shine, au sio?
Acha kubishana.
So yeah.
Kabisa.
Yeah.
Tuna duka kabisa tayari official liko Magomeni. If ukihitaji brand unasogea pale unapata, ziko aina tofauti yani.
Yeah.
Akihitaji t-shirt.
Nice.
Kama utataka t-shirt, sweater, kofia, wherever, track na nini na koti lake, vyote vinapatikana.
Kofia. Ala.
Yeah.
Hadi za watoto, tusisahau.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui.
Za watoto wa kike, wa kiume.
ALIKIBA alikuwa hajui mwenyewe.
Sijui, unajua.
Labda nimemsurprise hapa.
Yeah. Luck 56 inamaanisha nini? Yani
Luck 56 ni my luck number ambayo nilitokea tu kuipenda na nikaona nikiongeza kitu naweza nikapata kitu.
yeah.
So yeah, that's why nikaweza kufanya hivyo.
Ukaongeza t-shirt au biashara.
Tulipata 56 tukaweka laki. Tulipoona ina match tukasema tuifanyie biashara. So nadhani ni namba tu pendwa kwangu.
Nice man.
Kitu.
Yeah. For sure.
ALIKIBA wakati
Tunasikika vizuri lakini maana naona mic kama iko mbali.
Fresh.
tuko vizuri. Unajua wakati hatujaingia kwenye remix ya Songi Songi, labda kuna vitu tulikuwa tuna expect na ndio maana tukaenda kufanya ile remix, sio kwamba tulifanya tu. Lazima kuna namna una expect.
Ulikuwa una expect kitu gani?
Wewe sio mimi sasa.
Muulize King Kiba ni kupitia YouTube channel hapa.
Baada.
Anasema muulize King Kiba, yule dada analalamika ameibiwa nyimbo, ni kweli au Majuto Baraka? Salute kwa King Kiba.
Kuna maswala kumuuliza King.
Kiukweli utunzi wa ile nyimbo alitunga Tommy, lakini alitunga 50%.
Okay.
Mimi nikamalizia verse iliyofuata. Na Tommy ni mtunzi mzuri tu.
Okay.
Kwa hivyo pengine walikuwa na mahusiano, lakini kiukweli ile nyimbo ni ya Tommy.
Mm.
Anayosema yeye, kwa sababu nyimbo ilikuja kuibadilisha mimi kabisa maudhui na kila kitu utofauti.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nilipokuta pale Tommy akaniambia, bwana kakali, nimetunga mpaka hapa, lakini wewe unaonaje ya idea?
Unaweza ukaendelea eh.
Nikasema acha mimi nimalizie. Nikaimalizia, umeona. Kwa hivyo kiukweli ile nyimbo ni ya Tommy, sio ya
Mm.
Sawa sawa.
kwake, umeelewa?
Mm.
Kwa hivyo anachokisema labda aseme tu rights zake na nini na kitu gani, inawezekana tukamsovia jambo lake, lakini kiukweli nyimbo haina uhalali kwake.
Si ndio eh?
Atakuja lini
Kuja
Okay,
kulonji huku au
udo.
sawa sawa.
vipi Dodoma kuja lini kulonji huku
Baba,
Mm.
design hizo.
Mm.
mimi huko nakuja kuwaletea burudani tu. Hicho plan ni kwamba kwenda kufanya album tour mikoa yote, umenielewa bwana? Haswa haswa nataka kufanya Mbugani,
Eh?
Wow.
video ya utu ile, utu ule utu kabisa ule, nataka nikaifanyie Mbugani.
Mm.
Kwa hivyo namuomba sana Mheshimiwa Waziri asikie kilio changu hadharani.
Ombi lako.
Eh.
Hadharani, hadharani. Alafu vile vile mimi sio mnyama.
Sina jina hata la mnyama. Wala sitaki mambo ya wanyama. Ila mimi naishi nao. Mara nyingi nakwenda kuwaona.
Wanyama au sio?
Umeelewa bwana? Kwa sababu napenda hivi vitu. Umeelewa?
Sawa.
Yaani na enjoy.
Mnyama gani your favorite?
Ha?
Mnyama gani your favorite? Yani can't wait kumuona ukienda mbugani.
Simba, mi favorite wangu Simba.
Bwana wewe.
We, nice.
Kwa nini?
Mchezea masharubu.
Bwana, Mchomvu alikuwa anauliza swali la alikuwa anasema swala la extra unibash kwa 2020.
Alafu hivi sorry, hivi sio kuona tembo akitembea? Mwangalie kwa nyuma.
Bwana.
Kama kavaa katekei. Trust me, hebu muangalie.
Kwa hiyo unataka kuniambia ni mnyama ambaye au unaenjoy kumtazama?
Yaani na enjoy sana yani kwenda mbugani, eh? Yaani kiukweli na enjoy sana kwenda mbugani. Yaani naomba mheshimiwa waziri ajue kabisa mimi nahitaji ubalozi.
Yes, ni baadhi ya wanyama.
Yaani
Aya,
We.
kilazima.
hiyo ishapita bana.
Kama mbuga au sio? Kwa hiyo unategemea kufanya video ya utu labda Serengeti hivi.
Napenda kufanya hivyo, nataka nikawafanyie kwa sababu naona utu imewashika kila mtu.
Nice. Oh yeah?
Mami hajaanza tu kuimba kwa feeling hapa, ni siri yake. Lakini kiukweli utu kila mtu akiimba ni unamuona kabisa kweli
Yaani Afrika kwa
Jam, yes,
fulani.
pamoja au sio, tunawaona huku ndani, lakini hamna rapper hata moja kutoka Bongo.
jam.
Bongo.
Sababu ilikuwa ni nini?
Kwa bahati mbaya nilikuwa nimefanya nao collab tayari, rappers na nini, na tayari nilikuwa nimesha dedicate timu yangu ya Kings Music kuwakilisha Watanzania, lakini vile vile time ilikuwa chache sana. Nimepata tabu kuchagua nyimbo ya kuweka katika album ili kubalance, kwa sababu tayari mpaka sasa hivi na album mbili ambazo na album tatu kiujumla, lakini ya nne iko tayari.
Oh. Okay.
Kati ya hii hapa kuna nyimbo nimezichuja, nimeacha kuna album inayofuata nyingine, kwa sababu nyimbo zilikuwa nyingi.
Oh.
Kwa Watanzania wapo. Kwa hivyo katika kule kuchagua kule, kwa bahati mbaya nikasema Watanzania waje katika album inayofuata. Yeah.
Sawa, ni mipango tu, si ndio?
Okay.
Noma kabisa. Bana mi
Niteke uwe na mimi.
Hata kwenye album hata majina ya kike hamna.
bwana
Sioni hata jina la kike kwenye hiyo.
hata watoto wa kike umeona?
Nimefanya lakini ngoma album na featurings nyingi sana katika kwa wasanii wa Tanzania.
Yeah.
Wasanii wa kike wa Tanzania.
No, sio wa kike.
Sawa nini sioni na kuna hiyo inakuja pia majina hayaonekani.
Nini sasa unaita racist hapo, unaita ubaguzi.
Why? Ndio, no, nasema
Mambo ya ajenda.
Hapo ni wewe ndo
haionekane.
Mambo ya ajenda.
unaleta, sababu yeye ndo hawaoni.
Kwa sababu gani analeta hizo mambo nionekane mimi mbaguzi hapa?
Umeelewa?
Gender issue.
Why yani kwa nini?
Kwa jinsi Watanzania wasanii wa kike walivyokuwa wachache, tunahitaji wasanii wa kike waongezeke sasa hivi.
Yeah.
Kwa sababu unajua wanawake wana mambo mengi. Kama mimi nikimhitaji msanii sasa hivi, kwa bahati mbaya wakati na rekodi album Nandy alikuwa Nigeria, alikuwa na mishemishe zake. Ningependa nifanye na Nandy katika album yangu, lakini ilishindikana kwa sababu sikupata hiyo time. Mambo yalikuwa